Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamo wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mihayo Juma Nunga, amesema kuwa asilimia 40 ya watu wenye maambukizi mapya ya virusi vinavyosababisha UKIMWI visiwani Zanzibar ni vijana, hasa wa kike wanaojihusisha na biashara ya ngono. Akizungumza wakati wa siku ya UKIMWI duniani, Naibu Waziri Nunga amesema kuwa maambukizi hayo yamekuwa yakiongezeka miongoni mwa vijana kutokana na kujihusisha na ngono za jinsia moja pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Naima Haji kutoka Zanzibar na taarifa zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya UKIMWI duniani ambapo wananchi wa Zanzibar wameungana na wananchi wote ulimwenguni kuadhimisha siku hiyo, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mihayo Juma Nunga amesema ugonjwa wa UKIMWI visiwani Zanzibar bado umekuwa tatizo kubwa haswa kwa vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 24.
UKIMWI bado ni tatizo kubwa katika nchi yetu. Vijana wenye umri baina ya miaka 15 mpaka 24, wanawake wapo kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi ya VVU. Utafiti wa hivi karibuni juu ya tabia, muono na elimu juu ya UKIMWI kwa vijana wa umri huo umeonyesha kuwa vijana wetu wanakabiliwa na tabia hatari kama vile kuanza kwa vitendo vya kujamiiana kwenye umri mdogo.
Mkuu wa wilaya mjini Unguja Marina Joel Thomas na makamu mwenyekiti wa bodi ya tume ya UKIMWI Zanzibar Hasina Hamadi wamewashauri vijana kubadilika na kuachana na vitendo vinavyoashiria upatikanaji wa ugonjwa wa UKIMWI.
Kama sisi wenyewe jamani hatujabadilika, UKIMWI hauondoki. Tumeelimishwa vya kutosha, lakini kama mimi nikisema mimi sitaki UKIMWI, sipati UKIMWI.
Kuwepo kwa huduma hizi ni muhimu sana katika kupunguza kasi ya maambukizi mapya ya virusi vinavyosababisha UKIMWI, mia huduma mwafaka zinazohusiana na kinga au tiba dhidi ya maradhi ya UKIMWI.
Katika maadhimisho ya siku ya UKIMWI kwa upande wa kisiwani Unguja, zaidi ya watu 100 wamejitokeza kuangalia afya zao, ambapo ujumbe wa mwaka huu unasema pata haki stahiki za huduma za UKIMWI. Naima Haji, TBC, Zanzibar.